MOSES KURIA awasisimua wanamitandao kwa kujilinganisha na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Karibu katika taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Waziri mteule wa biashara MOSES KURIA amevuta cheche kali kutoka baadhi ya wanamitandao baada ya kusema kwamba ana umaarufu mkubwa katika ngome ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Akizungumza walipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa inayohoji na kuwahakiki mawaziri wateule, Kuria alisema kwamba anashikilia nafasi ya pili katika umaarufu huko mtaa wa mabanda wa Kondele ulioko viungani mwa jiji la Kisumu. Aidha, Kuria alisema kwamba yeye anajiwajibisha kuleta uwiano na umoja miongoni mwa Wakenya, hata ingawa ananukuliwa vibaya na baadhi ya makundi mitandaoni, lakini pia na watu wachache ambao ni wenye ushawishi katika jamii. "Mimi ninanukuliwa vibaya na baadhi ya makundi kwenye mitandao ya kijamii na pia watu wachache wenye ushawishi kwenye jamii, lakini kama utaenda katika sehemu nyingi za taifa hili, wanajua kwamba mimi ni Mkenya mpenda amani ambaye muda wote anajitoa kuleta uwiano na umoja miongoni mwa watu, Kuria alisema. Aidha, aliendelea na kusema hivi: "Eneo kama Kondele mimi ndiye mtu wa pili katika umaarufu baada ya Raila Odinga, na hilo halina ubishi, kwani liko katika rekodi, na ikiwa hivyo basi mimi ninawajibikia sana kuleta uwiano kwa Wakenya na wanaweza niangalia kama mtu ambaye atafanya kazi kuleta umoja, kiongozi huyu wa chama cha kazi aliongezea. Licha ya hayo, MOSES KURIA alifichua kwamba utajiri wake ni wa thamani ya shilingi milioni 750 ambao unatokana na maendeleo ya mali isiyohamishika na hisa zinazofanyika katika biashara mbalimbali katika sekta ya viwanda, teknolojia pamoja na nishati. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili ambalo linazidi kusaka kwenye mitandao ya kijamii la MOSES KURIA akijilinganisha na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga katika umaarufu katika ngome yake Kisumu Kondele? Toa mchango wako hapo kwenye comment section. Nitakuwa narejea na taarifa zingine ili nikupe ni yapi ambayo yamejiri, lakini usisahau kusubscribe. Hapa ndipo nyumbani.